Kwenye issue zima ya utengenezaji wa jezi ni inahitaji process kubwa, lakini pia inahitaji ubunifu wa kutosha kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho nakitengeneza basi kinakuwa kina mvuto kwa mashabiki na wapenzi wa soka wote pale ambapo watakiona.
Ndio.
Na kwa namna ambavyo wametengeneza, jana nilikuwa nikimsikiliza sana Jayrutty, namna ambavyo alikuwa anaelezea mchakato mzima wa utengenezaji wa jezi na vitu ambavyo wamevizingatia. Kwanza wamezingatia quality. Pili wamezingatia nasema tamaduni ya Simba. Umeona? Maana kwamba kwenye quality, upande wa quality jana kipindi jezi inakaguliwa, hata wale mzabuni mwenza pia yule Diadora walieleza vizuri kabisa jezi original ya Simba Sports Club ina QR code.
Dia dola.
Hapa ukifunua hapa chini hapa kuna QR code ambayo ukiskani inakuonyesha kwamba hii ni jezi original na sio fake.
Ha? Eh. Original.
Ndicho ambacho mzabuni jana alikizungumza. Na katika ubunifu wao wa msimu huu katika jezi, maana kwamba tulikuwa tushazoea jezi unakuta imeshoneshwa hapa na nembo ama zile logo zote unakuta zimeshoneshwa, lakini jezi za msimu huu logo hazijashoneshwa, ni raba ambayo imetumika pale. Maana kwamba raba haina, yani inakaa nembo lakini ni ipo katika mfumo wa raba ambayo hata ufue vipi haifumuki wala haibanduki. Utavaa jezi yako mpaka utakapomaliza na nembo zitabaki kuwa vile vile. Ndio maana hata ukitazama katika nembo ya Simba Sports Club ambayo iko hapa na logo nyingine zote za wadhamini zipo katika mfumo wa raba. So hiyo ni quality mojawapo ambayo wameifanya katika jezi zile.
Sawa.
Lakini tukizungumzia sasa katika tuseme ile visual, maana watu wengi sasa hawakuangalia quality, hawakuangalia namna ambavyo wabunifu wamekaa chini na kubuni kitu ambacho kitakuwa yani watu wengi wamebezi kwenye visual.
Yaani wameangalia muonekano tu. Eh.
Yani namna ambavyo zimezinduliwa tu. Sasa si ndo zile zile tu. Sasa kulikuwa na namna gani ya kutupeleka mpaka tarehe 31? Naona kwa sababu ukitazama zile jezi za Simba mbele zina chata ya Simba, na chata ya Simba ni inawakilisha klabu yenyewe. Yes.
Amechora Simba fulani hivi kama kwenye transformer
Yeah. Yeah. Sasa sioni kama mimi kuna shida kwa sababu ile ni ina represent Simba, na miongoni mwa tuseme kitu ambacho kinaijulisha kwamba hii ni Simba Sports Club ni chata ya nini? Ya Simba.
ya Simba.
So sioni kama mimi kwangu kuna shida sana katika engo hiyo hapo. So kwa upande wangu wazabuni wamefanya kitu bora, na na imani kama wataendelea kupewa nafasi katika msimu ujao watafanya kitu bora zaidi.
Ah, okay, sawa. Watazidi kufanya bora zaidi. Mimi nimevaa jezi hapa yangu, mimi ni OG, maana nimesikia jezi zina mpaka QR code, yani watu wanascan.
QR code.
Eh bwana, ni hatari kweli kweli.